Moja kwa moja kwake Kennedy Mureithi ambaye yupo standby kabisa. Kennedy, najua uko katika uwanja wa Nyayo. Wengi wanahoji ni kwa nini shughuli kama hii yenye umuhimu wa kipekee na wa aina yake unafanyika usiku kwenye giza.
Naam, asante sana Salim. Utakumbuka kwamba manifesto ni moja ambaye anaweka agano na Kenya, na yeyote ambaye hana manifesto ana umuhimu wowote na Wakenya wale ambao anatarajia wamchague katika uchaguzi wowote, CA yule anawania kiti cha ubunge, yule ambaye au ambaye anawania kiti gavana au urais. Kwa hivyo manifesto ni mojawapo ya vitu muhimu sana kwa chama, na hii leo ni siku yake kinara wa Azimio One Kenya ambaye pia mgombeaji wa muungano huu Raila Odinga. Na kwa sasa hivi Raila Odinga hii leo anatarajiwa kufika hapa katika uwanja wa Nyayo Stadium ambapo atakuwa ya Wakenya. Na katika ajenda hii kile ambacho tumekiona kuna vitu 12 ambavyo vimewekwa. Vingine vyao kuna anataka kuhakikisha kuwa uchumi wa Kenya umepanda ama umekuwa kwa asilimia zaidi ya 10. Anasema kwa kimombo utasema double digits. Utakumbuka katika uongozi wake Rais Mwai Kibaki kulikuwa wakati ambapo nchi ya Kenya uchumi wake ulikuwa kwa asilimia zaidi ya 10. Inamaanisha kuwa anataka iwapo utakuwa na uchumi basi serikali yake itahakikisha uchumi umekuwa kwa asilimia 10 ama kwa kiwango cha 10 kwenda juu. Pia kuna swala la hataweza kuhakikisha ama yeye na Martha Karua iwapo watachaguliwa katika uchaguzi wa mwaka huu Agosti, basi watahakikisha, anasema zero tolerance to corruption. Inamaanisha kuwa hapa hawataweza kukubali yoyote ambaye anahusika ufisadi. Kutakuwa pia na kutolewa kwa elimu kwa wote, iwe